Sheikhuna Abu Ayman Ash-Shirazi hafidhahu Allah ta'ala. Nas'al Allah an yaj'alahu ilman nafi'a wa hirsan fi ad-da'wa.
Amin.
Wallahi Sheikh, istafadna minka kathira. Barakallahu fik.
Wa fikum barakallah.
Jambo ambalo linalofuata hapa ni jambo la maswali, lakini hapa naona kuna maswali mawili. Sasa sijajua kama kuna mengine au la. Kuna maswali mengine? Naam. Asema muulizaji, Allah kubarik ewe Sheikh, ni zipi nasaha zako kwetu sisi tulabu ilm katika jamia hii kunako semina itakayoendeshwa katika mkoa wa Tanga Pongwe, ambayo itakayofanyika tarehe 27 mwezi wa pili mpaka tarehe 8 mwezi wa 3. Barakallahu fik.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Semina hii ambayo ni mwendelezo wa semina nyingine zilizopita ni semina na ni fursa adhima kwetu sisi vijana wa Kiislamu kuhudhuria, na walinituma mimi vijana wasimamizi wa hiyo semina, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama walivyokuwa wakinituma miaka iliyopita kwenda kwa Sheikh Abul Fadhl Qasim hafidhahu Allah Ta'ala wa baraka fihi wa fi ilmi, kwamba atukubalie tena kwa mara nyingine. Mwaka uliopita ilishindikana kwa sababu ya maradhi ya corona. Kwa hiyo alhamdulillah sisi tulikwenda na Sheikh amekubali, na hata angelikuwa na ratiba nyingine basi angezighairisha kwa sababu ya umuhimu wa wanafunzi Waislamu wa vyuoni kuelimika. Wallahi alazim, sisi tufahamu kwamba wanafunzi waliopo juu kimasomo, hata kwenye masala ya elimu ya dini unapowafikishia mambo, wao wanakuwa ni wepesi kabisa kuelewa haki kuliko wazee. Yani wazee hatuwatwezi, lakini si kwa sababu hawa wanafunzi tayari vifua vyao na vichwa vyao vimeshafunguka. Kwa hiyo akikaa akikusikiliza anasema, wenyewe wana lugha yao, sema maneno yake yana saundi, yani wanakubali kwa sababu ya maarifa Allah aliyowafungulia katika. Kwa hiyo kuwapata wanafunzi wa vyuo vikuu kwetu sisi ni keki. Jambo hilo hataki tulikose, na wanakuwa na msaada mkubwa katika kueneza dawa. Na ndio maana sisi kila mwaka tunakwenda Dodoma UDOM kwa wanafunzi, tunakwenda Bugando kwa wanafunzi kila mwaka mwezi wa 12. Lengo nini? Kwamba tukiwapata mwaka huu mkupuo huu, wakitoka unakuja kumpata daktari sunni, mwana sunna mzuri, salafi mzuri, muaminifu kwenye kazi yake, anatekeleza Uislamu wake. Wallahi alazim. Huu msikiti wetu Nasru min Allah una walimu wanasomesha pale madarasa za watoto, madarasa ya kina mama. Wanaoendesha ni baadhi ya madaktari walio kazini sasa hivi. Yani akapata mshahara wake mtu anagawa fungu hili la kwenda kwa Allah, wanawalipa wale walimu pale, mambo yanakwenda. Wako watu wengine, lakini kuna madaktari wapungui wanne wako hapa Dar es Salaam. Ni machumo ya dawa kama hizi. Walikuwa wakisoma misikitini darsa Jumamosi na Jumapili, wakakubali dini, madhari zao, mionekano yao ya kidini, na wako kazini. Sisi tunataka watu hawa, madaktari hawa, tunataka mainjinia kama hawa. Kila kituo kimejengwa na injinia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nasru min Allah.
Na baadhi ya wakati yeye pia anakwenda mashariki na magharibi kutafuta wadhamini, bana kumepelea mifuko miwili ya sementi kadha, singelipeni hajakula kwamba anataka malipo, bali na yeye pia anahangaika kutafuta watu kwamba bwana kuna mlango pale umepelea mlango mmoja, mara mlango umekuja, tunataka wainjinia wahandisi kama hawa. Anafahamu kwamba mimi ni Muislamu na natakiwa nitoe mchango wangu kwenye hii dini. Kwenye hii dini kila mmoja ataulizwa, yani wewe umechangia nini juu ya hii dini? Kila mmoja ataulizwa kwa nafasi yake. Kwa hiyo nawashauri mimi na wanasihi, semina hii si ya kukosa, kwa kuwa mashehe wanasimamisha shughuli zao. Kuwapata mashehe wakaja kambi Dar es Salaam mathalan hapa kwa ajili yao ni kitu kigumu, lakini kwa kuwa wako pale, sisi tuwaendee pale, waache ratiba zao kwa ajili yetu, wamekubali. Na wengine hutoka mpaka Kenya wakakaa pale hizi siku 10 hazipungui. Mtu kaacha familia yake, wake zake, watoto wake, darasa zake, amekuja kwa ajili yenu nyinyi wanafunzi. Kwa ni kheri kubwa hii. Ilikuwa tu tunaangalia namna kwamba mabinti wanakosa hizi fursa pia. Kwa tunaona kwamba kuna mapungufu, mbona mabinti basi wasipate, basi tuwafanyie hapa Dar es Salaam semina yao. Kwa nini tu watoto wa kiume peke yake? Al-ainu basira wal yadu qasira, jicho laona lakini mkono mfupi. Kwa almuhim, mimi nawashajiisha ndugu zangu katika imani, tulab alilm, toe siku zenu hizi kwa ajili ya Allah kwenda kujifunza dini, khairi kubwa itapatikana. Wako watu walikuwa hawajui kusoma Quran kipindi kile, semina ya mwanzo, wakafundishwa qaida nurania, wanajua sasa hivi kusoma Quran. Kadhalika mtasoma fiqhi, mtasoma kadha. Khairi hii msikose. Kuambiwa kwamba kuna shilingi 30,000 ya kuchangia, 30,000 kitu gani kwa siku hizi 10? Nini 30,000 kwa siku hizi 10? Haiza akachangia mtu hata kama haendi kufanikisha hilo jambo kwa umuhimu wake. Naam.
Asema muulizaji, yapi afanye?